Tunamuomba kaka yetu, mwalimu wetu Sheikh Othmana Michael uwazungumze Waislamu. Mwalimu wetu, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadlan wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi 'adla. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. نزلت هذه الآيات الأربعة من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة مع زوجها أوس بن الصامت في حالة الغضب، قائلا: أنت علي كظهر أمي. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا، فانطلقت المرأة إلى رسول الله وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي ببيان حكم بما وقع فيه من الظهار، وبكي تشريعا إلى يوم القيامة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema.
Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda na kuthibitisha hilo ni pale aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume amepewa maombi kwa ajili ya watu wake, na kashaomba, na mimi nimepewa pia, lakini dua yangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Ndio maana siku alisema inna liya asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib la nabiyya ba'di. Mimi ni Muhammad, mhimidiwa, mshukuriwa. Wa ana Ahmad kay yuhmadu Allahu kathira, mimi ni mwenye kumsifu Mungu kwa wingi. Wa ana Hashir kay yuhsharu an-nas yawm al-qiyamati ala qadami, na mimi ni ufufuo siku ya Kiyama, watu watafufuliwa wakitizama position ya Mtume Muhammad. Wa ana mahi yamhu Allahu khataya bia, na mimi ni kifutio cha madhambi. Wengi husamehewa madhambi sababu ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa dakika 10, lakini Sheikh Omar Muhia nimshukuru sana na nimpongeze kwa shughuli iliyopambika na iliyosheheni kubeba watu wazito, nikiwatizama nyuma yangu, na kilma tawajiza alichokizungumza Sheikh Muharram Mziwanda kafia, kimetosha sana. Lakini sasa nilitaka niseme yangu, nilitaka niseme kidogo, kwa nini sisi tunakhtilafiana, kwa nini? Nilipenda sana, lakini kaka yetu Sheikh Omar Muhia alisema hapana, safari hii maulidini nakupa dakika 10 uzungumze ni nani mwanamke. Istilah maulid liqamat madhi li rasulillah. Istilah ya maulid ni kueleza sifa za Mtume Muhammad, lakini pia mkusanyiko wetu huu si lazima kila siku tuzungumzie kusihi kwa maulidi, kutokusihi kwa maulidi, pia tutumie furaha hii kuionya jamii. Sasa amenituma moja kwa moja niingie katika jambo hili. Suratu Mujadala, ukipenda iite Suratu Mujadila. Sura hii ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala. Allah, kila aya ina jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalala. Siku zote jambo kubwa likitajwa huwekwa mbele lafdhul jalala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kwa sababu jambo hili ni kubwa, imeingia lafdhul jalala. Suratu Mujadila, kila aya katika aya 22 ina lafdhul jalala, kwa sababu ilimzungumza kiumbe mwanamke. Mwanamke ana responsibility kubwa sana katika jamii kuliko mwanamume. Kwanza kabisa, mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke kajizaa mwenyewe kisha akazaa wanaume. Ukiwaona wanaume wote hao wamezaliwa na mwanamke. Ukiwaona wanawake wote Pia wamezaliwa na mwanamke, na hata mashekhe wote waliozungumza hapa wote wamezaliwa na mwanamke. Ndo yule Hasanu Thabit katika mashairi yake alimtaja mwanamke alomzaa Mtume Muhammad, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talidin nisaa, mbora kama wewe wanawake wote hawajazaa, amezaa Amina binti Wahabi peke yake. Huyu alikuwa ni mwanamke. Hakuna mwanaume alishawahi kuingia leba. Ukisikia kuna mwanamama, kuna mtu atakiwa kufanyiwa operation, basi huyu tambua ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana dhamana kubwa. Mwenyezi Mungu mapema akasema, kama nyinyi ni Waislamu kweli, kama nyinyi ni watu wa dini kweli, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Watu watafiti wanasema dunia nzima hii imezungukwa na machozi ya mwanamke. Ukiwatizama wanawake wengi leo wamejaa vilio kuliko vicheko, wamejaa huzuni kuliko furaha. Wanalia wanawake, na mwanamke analia muda mrefu sana, analia kuanzia Januari mpaka Januari, analia mwanamke. Uislamu ulivyouona umuhimu wa mwanamke, faharara almar'a, ukampa hurriya, ukampa freedom, ukampa heshima yake mwanamke, ukamfuata khutwatan khutwatan, fa idha hiya bintan zawjatan thumma umman. Alivyokuwa binti wa watu, Uislamu ukampelekea taalim mapema. Alivyokuwa mke wa mtu, Uislamu ukamwahi. Hata alivyokuwa mama wa mtu, Uislamu ukamwahi, ukaweka na iqab. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, atakapoulizwa mtoto wa kike hana haki ya kuishi, kwa dhambi gani aliuawa mwanamke? Wanawake hawa wanalia, wanasema machozi yapo ya aina tatu. Kuna machozi ya furaha, mtu moyo wake ukiguswa, moyo wake ukifurahishwa, mara nyingine hutoa machozi. Mke wako ukiugusa moyo wake akadondosha machozi ya furaha, kwa sababu machozi ni dili kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu anahesabu idadi ya machozi na anapenda kuona machozi yanayomhusu yeye. Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh, miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha arshi siku ya Kiyama ni mtu aliojitenga pahala peke yake, fafadhatu ainahu min ad-dam'i, akadondosha machozi. Mwanamume atakayedondosha machozi ya mke wake ya furaha, wanasema tone moja la mwanamke linashuka na material, linashuka, shukrani sana huyu, linashuka na material ya baraka. Ukisikia baraka, huwa jundun min junudillah. Baraka ni askari katika askari wake Mwenyezi Mungu. Ndio maana research ya Kiislamu inasema watu wengi hufanikiwa baada ya tendo la zawaji. Waulize wenye magari, wenye majumba, ni baada ya kuoa. Litaskunu ilaiha. Hapa kwenye sakan, mke wako ana vitu akivitoa unapata utulivu wa riziki, akivitoa unapata utulivu wa mali, utulivu wa akili na mambo mengi ndani yake. Ndio maana pale unapoona unafanya mambo ambayo huyamudu. Nashangaa nimejenga, sijui nimejenga jengaje. Nashangaa na usafiri sielewi. Yani usiwaone hao wanawake hawa kwamba hawana maana, wana mafungamano makubwa sana na sisi kukunjuliwa riziki zetu. Hayo machozi ya kwanza. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni.
Moyo ukitoneshwa, moyo ukijeruhiwa na wewe. Mwanaume ameumbiwa nadhar, kutizama, kuangalia. Anataka vile alivyomwacha mkewe asubuhi amkute kivingine, lakini mwanamke hakuumbiwa kutizama, ameumbiwa kusikiliza. Ukitoa maneno ya kumjeruhi, moyo wake ukawa una hasira, akatoa machozi, machozi ya huzuni. Wanasema kila tone moja la chozi la mke wako linashuka na material ya laana. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi, wana madeni makubwa, wana kesi, wana maradhi hawa. Hata wakipimwa hospitalini haionekani maradhi yao, sababu ni nini? Kumbe mchawi wake ni mke wake nyumbani. Hana mafungamano mazuri na mke wake. Bali wanawachuoni wanasema mwanamke analia machozi mengi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Wanawake wanalia sana. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu alivyokuwa binti mdogo alibakwa. Kuna baadhi ya wanawake walibakwa wakiwa wasichana na wengine wamebakwa wakiwa vizee. Kwa hiyo kila akipita kwenye mushtama kama hivi katika society, akiwaona wanawake, mwanamke anamwaga machozi, anakumbuka ubakaji. Akipita sehemu za nyimbo za huzuni na kaswida, machozi yanamtoka, hayana breki, anakumbuka ubakaji, analia mwanamke. Lakini pia kuna wanawake wanalia na analizwa na wewe uliokuwepo hapa. Ulimwahidi nitakupenda, ukauchuma moyo wake, ukamdanganya, wallahi ukauvunja usichana wake. Azina jarima yahtazu arshu rahman, ukakachukua kitatun min lahamika, kipande cha tupu yako, ukamghuri mtoto wa watu, ukamharibia usichana, isitosheleze ukampa na mimba na ukamkana mzima mzima, akapigwa peke yake, akafukuzwa shuleni, ukavunja future zake mwanamke. Huyu mwanamke analia kila akienda kliniki, akitizama tumbo lake unakuta anatoa machozi, analia mwanamke. Mpaka siku anaingia leba peke yake kujifungua, unamkuta mtoto wa kike analia. Hata baadaye akilea mtoto peke yake, single mother huyu, analia mtoto wa kike. Akimtizama mtoto anavyosurround, analia mtoto wa kike. Ndio maana wanaume wengi hata wakioa hawadumu vizuri na ndoa zao. Anaoa huyu anaacha, kila akioa anasumbuliwa. Kumbe kuna machozi ya mtoto wa kike mtaani yanamfuata. Ni nani anayemliza mwanamke? Usiwe miongoni mwa watu wenye kumliza mwanamke, utalaaniwa sana ndugu yangu Muislamu. Epuka kuwaliza wanawake ndugu yangu Muislamu. Wallahi nimetekeleza amri ya Sheikh Omar Muhia. Somo hili ni pana sana, na pia nikizungumza nashindwaga kustahamili, linanisisimua. Na leo malasafi shadid, muda umefika, nikapatwa na hali ya kuumwa kwa ghafla. Sikutaka kumpigia Sheikh Omar, ningemchanganya kusotokea asiri tunasema nitakuja, lakini tutosheke na nukta hizi. Kila mmoja aishi vizuri na mtoto wa watu, atafungukiwa mikono. Inasikitisha sana, watu wa dini ndo wanawafanya vibaya sana hao wanawake. Nimalize nukta moja, mwanamke analia mara mbili, kisha nifunge maneno yangu. Wanasema mwanamke analia ndani na nje. Ukimuudhi mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, analia ndani kwa ndani, anaficha machozi ili dunia isione machozi yake, watoto wake wasione machozi yake, jamii isione machozi. Kwa sababu wakidondosha machozi, watoto wakiona yale machozi ya mama yao, zile huzuni za mama zinahamia kwa watoto, hawawezi kumpenda baba. Lakini kwa sababu yupo mikononi mwa jambazi, Mtu anamliza mwanamke mpaka anatoa machozi nje. Mwanamke akishatoa machozi nje, ujue amelia ndani muda mrefu, na akilia ndani, anayetambua hizo huzuni ni mtoto anayenyonya peke yake, kwa sababu yale machozi yakimliza mama anatoa maziwa pia machungu. Mtoto mdogo, lakini lile ziwa analikataa. Kwa hiyo ukimwona mkeo kadondosha machozi nje, amelia ndani muda mrefu. Lakini kuna mtu mwingine anakamua ile chupa ya machozi mpaka yanaisha kabisa. Huu ni ujambazi wa hali ya juu sana. Si vibaya mimi na wewe na yule turudini nyumbani tukawatake radhi wake zetu. Naomba nisiongeze neno baada ya neno hili. Mwenyezi Mungu katika Sura At-Taghabun anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min, hapo imeingia min yufidu tab'id, tusielewane vibaya. Hakika baadhi ya wake zenu, si wote, na watoto, aduwwan lakum fahdharuhum, ni maadui zenu, tahadharini nao. Mwanamke akilia, ukiona yale machozi hayatoki tena, wanasema kisaikolojia anatoka umbile la kibinadamu, anakuwa mnyama kamili. Ndio maana Allah alimsifu mwanamke, inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Vikishafika vitimbi humwezi mwanamke. Ukimwona mkeo halii tena, sema mimi kulia basi, machozi hayatoki, huyo muogope. Mwanamke mmoja alilia sana, mara anamfumania mumewe, mara kapigwa, mara kashindishwa njaa, akawa halii tena. Siku hiyo kamsubiri mumewe, asema sasa hivi silii tena, mwache aje ndani. Mume alipokuja akakandwa kandwa kidogo, alipolala kaenda kwa Mmasai, akamwambia Mmasai, naomba unipe sime ile inaokata mara moja, sitaki inaokata mara mbili. Mume alipolala akaenda akakata mshikaki na maini yake yote, kakata sehemu za siri za mume wake, tena chini kwenye shina pale. Na hili jambo ni Tanzania, sio nje ya Tanzania, lilionyeshwa kwa vyombo vya habari. Visasi vya kimapenzi sasa hivi ni vingi sana. Mwanamke akawa anaambiwa na polisi, nyanyua, anasema nipo tayari kwenda jela. Hichi ndio kilisababisha anidhalilishe, anitese mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.